أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ألا إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Fabima naqdhihim mithaqahum, kwa sababu ya kuvunja kwao ahadi zilizotukuliwa na Mwenyezi Mungu, la'annahum, tuliwalani, waja'alna qulubahum qasiya, nyoyo zao zikawa ni ngumu, yuharifuna alkalima an mawadhihi, wakizibadilisha vilima vya Mwenyezi Mungu wakiziondosha kwenye maana yake. Wanasu hadhan mimma dhukiru bihi, vile vile wakasahau fungu kubwa katika waliloadhiwa na Mwenyezi Mungu. Wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum, wala hutawacha Muhammad kuwaona wenye kukhini katika wao, illa qalilan minhum, isipokuwa wachache tu. Fa'fu anhum wasfah, wasamehe. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapenda wenye kufanya wema. Aya zatuzungumzia kuhusu msimamo wa Bani Israili, na juzi tulizungumzia misimamo ya Bani Israili wao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha Mayahudi na manabii wao, kisha Mayahudi na ulimwengu. Tulisema kwamba hata katika ndimi za manabii wao waliwaita Mayahudi kwamba ni auladul afai, vijana wa nyoka ambao hawaaminiki hata ukamwona amefanya laini kisampuli gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaelezea Bani Israili hawa ambao tulizungumza nao neema za Mwenyezi Mungu kubwa kubwa aliwaneemeshea, akimwambia Musa awaeleze Bani Israili, ya qaum udhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya'an wa ja'alakum mulukan wa atakum ma lam yu'ti ahadan min alalamin. Kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alipowatoa mitumi katika nyinyi, manabii mengi yaliyoletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watokana na ukoo wa Kiisraeli. Waja'alakum mulukan, Mwenyezi Mungu vile vile akawafanya ni wafalme. Katika jumla ya wafalme, Daud alayhi salam kana jami'an linubuwati warisala, alikuwa ni nabii kisha alikuwa ni mfalme. Suleiman alayhi salam alikuwa vivyo hivyo, na yeye ni katika famili ile ile ya Kiisraeli. Wa atakum ma lam yuti ahadan min alalamin. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa asilowapa watu wote waliowachangulia nyinyi. Lakini kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kutuonyesha picha ya watu wa aina pekee wasivyoeleweka. Badala ya neema zote hizo walizopewa na Mwenyezi Mungu, msimamo ulikuwa ni kama hivi inavyosema aya, alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahalla qaumahum dara albawar. Kuwaona watu waliobadilisha neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ahallu qaumahum dara albawar, na wakawaingiza jamaa zao katika maangamizi. Waisraeli hawa au Mayahudi kwa lugha nyingine, ambao hivi leo tukitaja Myahudi macho yote yaekelea Falastini. Musa alayhi salam ndiye alotoka nao Misri. Tarikhi ya Bani Israil kufika Misri yafuatana na tarikhi ya Yusuf alayhi salam kuingia Misri. Yusuf alikuwako Kanaani. Kwa njama na vitimbi za ndugu zake, Yusuf akafikilia Misri baada ya kwenda kutumbukiza kwenye kisima na kuokotwa kisha kununuliwa. Yusuf alipoishi Misri alifikiria daraja ya kuwa waziri kama inavyoshiria Qur'ani kuwa ni waziri wa mambo ya vyakula, funguo ya vyakula vyote vikiwekwa mkononi kwa Yusuf alayhi salam, baada ya ukame mkubwa uliopiga katika nchi ya Misri. Ukame huu uliopiga Misri ulienea mpaka sehemu za Kanaani. Ilipokuwa Misri ndio inayojitosha kivyakula, ndipo Yaqub alayhi salam akatoa msafara wa watoto wake kuja Misri kwa sababu ya kutafuta chakula, na baada ya hapo ndugu wakajuana na Yusuf, ndipo Yaqub na ndugu waliobakia wahamia Misri. Kutoka wakati huo Bani Israil walianza kuzidi Misri mpaka kabila la kiasili lililoko Misri likaanza kutishika kwa sababu Waisraeli wamekuwa ni wengi. Kabila la Qibti ambao ndio ukoo wa Firaun ulishtuka kwa kuwa Waisraeli wameanza kuwa wengi. Waisraeli walipatiwa tabu kwa kuwa wao ni wageni, wenyeji ni Waqibti, na Waqibti ni ukoo wa kifalme. Myahudi au Muisraeli alibaki ni kama mfanyakazi wa nyumbani, mfagiaji barabarani na kufanya kazi nyingine ngumu ngumu ambazo ziko kwenye Misri. Mambo yakaendelea mpaka kukachelewa mangine makubwa zaidi ya hatari ya ufalme wa Firaun. Ikiwa tutasema kwa sababu ya ndoto au tutasema kwa sababu ya waganga walimwambia, lakini kwa njia hii au nyingine Firaun alichelea ufalme kwa wana wa Israeli. Hapa ndipo kukaanzia fikra ya kupunguza kizazi cha Kiisraeli, hasa cha upande wa kiume. Waume wauliwe na wanawake wawe watabakia watumwa. Lengo ni kutafutwa yule ambaye itakuwa ni hatari kwa sababu ya ufalme wa Firauna awe atapatikana kumalizika. Vitabu wa tarikhi watuelezea kila mwanamke aliokuwa ni mjamzito ililazimika awekewe askari wa kumlinda, na baada ya kujifungua achekiwe kijana alozaliwa ni wa aina gani, ikiwa ni wa kiume pale pale amalizwe. Katika kipindi hiki ndio wakati wa kupatikana mimba ya Musa alayhi salam, na mamake Musa alikuwa na wasiwasi sana ya kwamba sio Musa na yeye akapitia njia ile ile waliopitia ndugu zake, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aishamlekeza Musa kuwa mtume, ameshamlekeza Musa awe atakuwa ndiye mkombozi wa ukoo wa Kiisraeli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuliza mamake Musa alayhi salam, akamwambia an ardhihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yam wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilhama minhu ila ummi Musa, kwa kumpatia ilhama mamake Musa alayhi salam, akimwambia kwamba usiogope, Huyo kijana ukimzaa, ardhihi, mnyonyeshe. Fa idha khifti alayhi faalqihi fil yam, ukiogopa kumnyonyesha kwenda kamtupe baharini. Inna radduhu ilayki wajailuhu min almursalin. Ni ahadi na garanti apatiwa mamake Musa alayhi salam na Mwenyezi Mungu kwamba mnyonyeshe usiwe na uoga. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwelezea mnyonyeshe usiwe na uoga, huwaishamwambia mamake Musa kwamba hata ukamnyonyesha, hata ukamweka hapo mlangoni, hakuna mtu akumgusa. An ardhihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yam, ikiwa utaogopa kwenda kantupe baharini. Inna radduhu ilayki wajailuhu min almursalin, tutamregesha kwako na tutampatia utume. Mwenyezi Mungu amemchaguza mamake Musa, hakumlazimisha ufanye lipi, lakini alimwambia una khiari baina ya mawili kufanya lile unalolitaka. Lakini kila mmoja baada ya amri hii au ishara hii alopatiwa mamake Musa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mamake Musa kuonelea afadhali akamtupe baharini, mpaka kuifahamu siri ni kwa nini achague kwenda kumtupa baharini. Ni sharti tuifahamu siri kite cha mzazi kwa mwanao. Mtu asawirishe lau kama adui atakuja mshika kijana wa mmoja wetu mbele yake amchinje, ajisawirishe mzazi atakuwa uko kwenye hali gani? Ikiwa kumtetea sitoweza kumtetea, ni kikosi ambacho kitakuwa kina nguvu, lakini umuone kipenzi chako tatizo na wewe uko mbele yako, nafikiri hali ikiwa hutokufa na wewe, lakini na akili hutokuwa nao, waweza kufanya wazimu wa maisha na ukatibiwa usitibike. Kwa hivyo kana kwamba mamake Musa alayhi salam alionelea afadhali aweko mbali, macho yake yaweko mbali na Musa, asiweze kuliona la Musa lolote litakalomtokea, kuliko Musa kuweko karibu na ayone atakao kumtokea. Vile vile angetatizika kwa kila wakati kuja kusatiwa nyumba na kila wakati kuulizwa, na kijana akiwa huko nyumbani, na kila wakati atakuwa akifikiria ni hivi sasa, ni hivi sasa. Na hili ladhihirika kwenye aya baada ya Musa alayhi salam kuokotwa na wafuasi wa Farao. Kwa hiyo mama alijiona kwamba la budda min at-taslimi liqada'i llah, hakuna njia ila tujisalimishe kwa kadha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa ahadi nimnyonyeshe na hakuna lolote la kumfikia, basi na huko baharini kwenye mijipapa hakuna papa kumfikiria, maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukua ahadi kwamba atamrudisha, atahifadhika. Musa alitukuliwa kisirisiri, akenda akatupwa baharini. Mama akalisindikiza sanduku kwa mato mpaka sanduku akalikosa. Akarudi na macho yake yote akiangalia mbinguni, akimweleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni ahadi yako ulionipa kwenda kumtupa, na ni wewe ndio ulionipa ahadi ya kumhifadhi. Kwa hivyo mmetimiza ulioniambia, hifadhi na kila kitu kiko kwako. Mara sanduku likaegesha, na lilipoegesha likaenda mahala ambapo ndipo waliposimama watumishi wa Firaun wakilichukua sanduku, na ndani kuna kijana, mbio mbio kulikimbiza sanduku kule kule ambapo latafutwa. Wakaanna alqadara taqulu li Firaun ma la yakunu fala yakunu bihila sayakunu ma huwa kainun biwaktihi.
Lile ambalo halikujaliwa kuwa halitokuwa kwa hila zako Firaun, litakuwa lile lililojaliwa wakati wake utakapokufika. Na ikiwa Firaun mbinu zako zote na mbio zako zote unazokwenda ni kwa sababu kusitokee mtu wa kuliokoa taifa la Israeli, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aishataka taifa la Israeli liokolewe. Kwa hivi hadhari yako Firaun haitofaki. Sanduku likapanda na mamake Musa akaliona sanduku. Moyo wa mamake Musa hauna mawazo ya aina yoyote. Hafikiri kwamba kuna wakati mimi naweza kuwa na njaa na lazimika kutafuta chakula. Hafikiri naweza kuwa na kiu niwe na haja ya kutafuta maji. Hafikiri kwamba nina haja ya kuoga. Wa asbaha fuadu ummi Musa farigha, moyo wa mamake Musa uliepukana na kila mawazo isipokuwa kumfikiria Musa. Musa atafanywa nini? Atatokewa na tokeo gani? Nimeambiwa nimpeleke baharini kumkimbiza asipatikane na Firauni. Leo Musa amerudishwa kule kule baharini nilipompeleka, amekwenda kule kule kwa Firauni anapokimbilia. Ni mwanadamu, lazima awe na mawazo ya kila aina, afikirie kwamba je, na yale niliyoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin, mbona kidogo sasa naona nimekuwa sielewi, nimetatizika. Ni umbile la kibinadamu. Ubinadamu hufika mahala akatatizika mpaka akashindwa kulifahamu la usawa kwamba ni sawa. Ni yule yule Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alopatiwa ahdi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idh ya'idukum Allahu ihda at-ta'ifatayn annaha lakum wa tawadduna anna ghayra dhati shaukati takunu lakum. Ndiye alopiga makelele ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye wango wa Badri, baada ya kuwaona 313 wakikabiliana na 1000, kama kufikiria vita hivi vitakwenda vipi. Na Mwenyezi Mungu anaambia lazima tutapambana na kikosi kimoja. Na yeye alibakia hivyo hivyo afikiria namna ya Musa kuokolewa, ataokoka vipi? Afikiria kiubinadamu, hakuwa ni nabii, kwa mwanamke wa kawaida. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu idha arada shay'an fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Akilitaka jambo Mwenyezi Mungu husema kun, na akisema kun fayakun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayafanye mambo bila kutegemea sababu zetu mabinadamu. Mimi na wewe tumezoea kwamba jambo fulani litakuwa likikumbana na fulani, lakini kwa Mwenyezi Mungu huwa bila sababu fulani kukumbana na fulani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtoa Hawa kwa Adam, na alimtoa Adam kwenye udongo, na akamtoa Isa kwa Maryam bila sababu ambazo tunazielewa sisi wanadamu, ambazo ndizo zinazosababisha kupatikana kijana, kupatikana sababu hizo. Jawabu ilipoulizwa Maryam kumuuliza Jibril, alimwambia kadhalika qala, kadhalika qala rabbuk, hivi ninavyokueleza ndivyo alivyosema Mola wako. Zakaria alayhi salam, wakati imefika mke wa Zakaria haieleweki kuzaa, wala ye Zakaria haelewi kupatikana na kijana, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Zakaria, wewe usawezekana kupata kijana, ndio utakao kupata kijana. Na hivyo hivyo Ibrahim alayhi salam kumzaa Ishaq, Mwenyezi Mungu alimwambia utamtoa Ishaqa, japokuwa wewe umezeeka na mke wako haeleweki kuzaa, lakini utazaa bila kutegemea sababu. Katilu Bani Israili, walipotaka watafutiwe mtu alomuua mtu fulani kwa Waisraeli, Mwenyezi Mungu aliwaambia inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, Mwenyezi Mungu amechinjeni ng'ombe. Kuna mafungamano gani baina ya kuchinjwa ng'ombe na mtu alioua kupatikana? Walitatizika mpaka wao wenyewe wakaona, ala, sasa Musa amekuwa hutufanya istiza, atatakhidhuna huzwa. Kamba la, a'udhu billahi an akuna min aljahilin. Chukueni ng'ombe mchinjeni kwanza. Yule ng'ombe ambaye ana uhai kwanza utoeni uhai wake. Faqulna dhribuhu bibadhiha, mpigeni yule aliyeuliwa kwa baadhi ya mnyama ambao nyama imekuwa haina uhai. Uhai utakuja ukipitia kwenye nyama ambaye ni mnyama mfu ambaye ameshakufa. Ng'ombe akachinjwa na aliyekufa akapigwa kwa nyama, na baada ya kupigwa kwa nyama akapata uhai, na akaelezea na ni fulani ndiye alioniua. Si sababu ambazo za kueleweka kwa mwanadamu, kwa mimi na wewe, ni sababu za kimwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo usiende ukastaajabu. Kila kinachofanya kazi tafanya kazi kwa amri ya Mwenyezi Mungu, kwa kuwa kimeambiwa na Mwenyezi Mungu kifanye kazi, na siku ambapo Mwenyezi Mungu atakisema kisifanye kazi, hakifanyi kazi. Kwa hivyo kisu cha Ibrahim hakikuweza kuikata shingo ya Ismail. Moto wa Namrudhi haukuweza kumuunguza Ibrahim alayhi salam, kusukuma Ibrahim, na Mwenyezi Mungu awaambia moto, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, tulia, unguza kuni, lakini Ibrahim abaki. Na kuni zikaungua na Ibrahim akabaki. Mwanadamu aliyekwenda kustaajabia mambo ya Mwenyezi Mungu, alladhi marra ala qarya wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha faamatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha. Moja alopita kwenye kijiji, wa hiya khawiyatun ala urushiha, kimbomoka, qala anna yuhyi hadhihi Allah, vipi Mwenyezi Mungu atakirudisha tena hichi, atakihuisha vipi hichi? Si kwamba ni vipi aliye atakirudisha, ni vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakihuisha kijiji baada ya kufa. Mwenyezi Mungu atahuisha kile kitakachokuondoka. Ni kwa nini iwe kaifa yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha? Ni kwa nini iwe hivyo? Mwenyezi Mungu amwambia mwanadamu yule, japokuwa alikuwa mwanadamu mwema, kwa kuwa wewe katika maneno yako haya uishamkosea Mwenyezi Mungu, fa amatahu Allahu mi'ata am, Mwenyezi Mungu kamfisha miaka 100, thumma ba'atha, kisha akamfufua. Afisha miaka 100 akiwa yuko yeye na punda wake. Punda amebeba chakula, maziwa na matunda na vyakula vingine, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfufua. Na baada ya kumfufua akamuuliza, kam labithta? Qala labithtu yawman au ba'dha yawm, siku moja au baadhi ya siku. Mimi nafahamu pengine kupita jana akicheza majua, aona ni jana tu, yawman au ba'dha yawm. Anashaka kwamba ametimiza siku moja baada ya kulala kwenye usingizi mrefu wa miaka 100. Mwenyezi Mungu amwambia, bal labithta mi'ata amin, wewe umelala miaka 100. Angalia punda uliokuwa umembeba yuko wapi? Akiangalia mifupa ya punda ishachakaa kabisa, Hakuna alama ya ngozi, ni mifupa kama chokaa imekuwa nyeupe. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amregeza kumwonyesha pawa na uwezo wa Mwenyezi Mungu, amwambia fandhur ila al'idhami kaifa nunshizuha lahman kaifa nunshizuha thumma naksuha lahma, iangalie mifupa namna tunavyoivisha nyama, iangalie mifupa ya punda wako tunavyoihuisha. Yeye amekaa aangalia mifupa, aeleza aangalia mifupa ya punda ambaye aweza kuishi miaka mingi, mifupa imeharibika. Aambiwa aangalie, wa ila taamika lam yatasanna, kiangalie na chakula mpaka sasa hakijabadilika. Chakula kuwa hakijabadilika ni alama ya kwamba ni jana, kwa sababu walikuwa hakubeba friji pale. Na punda kwamba amebadilika ni kwamba muda ni mrefu. Mwenyezi Mungu ameonyesha uwezo wangu, kile ambacho taweza kukaa muda mrefu naweza nikakiharibu, na kile ambacho hakiwezi kukaa muda mrefu naweza kukihifadhi. Kwa hivyo punda wako ambaye aweza kuishi miaka 40, mwangalie namna alivyoharibika. Maziwa yako ambayo hayawezi kuishi kwa muda wa masaa 14, wacha 40, kwa masaa 14 yasoweza kuishi, yaangalie ameketi yako vile sawa sawa kwa muda wa miaka 100, haya kula chakula chake. Mara aona mfupa, kila mfupa ukiunga mahala pake. Mara amwona punda amerudi amekuwa mzima, ambwa haya sasa elekea kule utakapokuelekea, ikiwa utajua kwenu shauri yako. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye uwezo wa kulifanya analolitaka ndiye anamwambia Firauna kwamba hadhari zako hazitofalia neno. Kupingilia kwako kwamba Waisraeli wasione mwangaza wa usawa haitakuwa ni pinga, lazima azaliwe Musa hata Firauna ikiwa hataki. Kwa hivyo asbaha fuadu ummi Musa farigha, moyo wa mamake Musa ulibakia hauna mawazo ya aina yoyote isipokuwa mawazo ya kumfikiria Musa tu. Ndipo mama amwambie binti yake, ndugu yake Musa, mkubwa wake wa kike, akimwambia kusihi, kusihi, hebu lifuate lile sanduku, litapelekwa wapi? Kuna matokeo gani? Ndiyo hatutomuona tena Musa. Fabasurat an junubin wa hum la yash'urun, akaliandama sanduku kando kando. Wale waliobeba sanduku hawajui kwenye sanduku wabeba nini, wajua kwamba ni kijana wa kiume mbinadamu. Wala yule msichana alolifuata sanduku hawajui kwamba ni mchunguzi wa kiaina gani. Kijana yeye mwenyewe dadake Musa hajijui kwamba alomtuma kwenda mpaka kwa Firauna nani, ajiona kwamba katumwa na mamake, na mama vile vile ajiona kwamba yeye ndiye alompeleka mtoto wake akamchunguze Musa, lakini ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye alomwambia mamake Musa, bila yeye Musa, mamake Musa kujua kwamba mpeleke dadake Musa akachunguze ili nipate kukurudishia. Njia ya kurudi Musa ni huyu ndugu yake kufika kule, mimi naijua kazi ya kuifanya. Msichana alifuata sanduku akiwa na husni na wasiwasi, mpaka sanduku likaingia kwenye kasri ya Firaun, na kijana yuaona mauti ya ndugu yake, aona leo ndio limekwisha, hatuna kijana. Na sanduku likiingia, na Firaun aishakuwa mkali, aishatuhumu na kufanya shaka, sio ikawa huyu ndiye huyo adui ninayemtafuta mimi. Lete kisu jamaa, malizwe. Ni hawa watoto wa Israeli, lazima huwa amekwenda kutupwa, ndiye adui. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesukuma kila upande waya wa spaki, switi inaogusa Kuwaka. Firauna kuwa mkali, mke wa Firauna amekuwa ndiye wakili wa Musa alayhi salam, amwambia mumewe, qurratu aini li wa lak la taqtulu asa an yanfa'ana au nattakhidha, wacha ukatili. Qurratu aini li wa lak, kichulizo cha moyo wangu, kichulizo cha jito langu na jito lako wewe pia. Wacha ukatili, kijana mzuri namna hiyo utamua vipi? La taktulu, semu. Afanye nini Firauni na amekatazwa na mkewe? Ima ni akubali talaka au aridhike na Musa kubakia, lakini ashinda, ni lazima Musa abakie akilewa kama kijana wa Firaun, hata kama ni wa kuokota, lakini bibi yake ampenda na ni lazima amridhishe mke wake. Firaun ayakubali kijana asiuliwe na baki kijana wao wa nyumbani, awe atalelewa pale pale nyumbani. Mama katika kila kijakazi kilichoko kwenye kasri ya kifalme atafutiwa Musa mnyonyeshaji. Nani atakayekuwa ni mnyonyeshaji wa Musa alayhi salam? Na Mwenyezi Mungu amwambia Musa, usijaribu kunyonya kwa yoyote. Kila kijakazi akiletwa na Musa yualia na hataki kunyonya kwa mtu wa aina yoyote, mpaka wanawake wakiungwana ambao ni wajirani wa kasri almalaki hawakubali Musa, hawakubali. Waharamna alayhi almaradhi, Mwenyezi Mungu atuambia tukamziwilia Musa kunyonya, asinyonye kwa yoyote. Musa yualia, na kila mmoja asikitika kwamba kijana ikiwa hatoliwa na Firauna basi atakufa kwa njaa au atakufa kwa kulia. Analia sana na hataki kunyonya. Lakini tumi alotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wasita wa mamake Musa, ukhti Musa, awaelezea personally kama akiona njia ya Musa kurudi kwetu nyumbani ishapatikana, awaambia hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun, ikiwa shida yenu ni mnyonyeshaji, kwa nini hamunipi nafasi mimi nikawachagulia mnyonyeshaji mzuri ambaye pangine aweza kukubali? Na lengo kamati zote zilizokutana ni kwamba kijana wa Firaun apatiwe mnyonyeshaji. Ikiwa kuna mtu wa kujitolea na kijana wetu atakwenda kunyonya kwake, basi la mali. Maoni ya dadake Musa yakubalika, na Musa na msimamo wake ule ule, na kijana arudi mpaka kwa mamake na kumwelezea mambo yalivyoanzia, namna alivyoliandaa sanduku mpaka likaingia kwa Firaun, na yaliyotokea kwenye kasri Firaun, mpaka Musa kukataa kunyonya, mpaka maoni yangu mimi nilitoa maoni kadhaa na mmekubaliwa. Kwa hivi funga safari twende. Mama naye sasa ndio apata tumaini, japo atakuwa na shaka kwamba ataachiliwa Musa nirudi naye nyumbani au nitalazimika niishi kule kule kwenye kasri. Lakini si muhimu mahala pa maisha, umuhimu ni Musa kurudi kwa mamake ili mamake na yeye apate kutulia. Kwa hivyo mamake Musa moja kwa moja akifuatana na mtoto wake mpaka kwenye kasri ya Firaun, Na Musa kubebwa na mamake moja kwa moja akanyonya, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamziba Firauna akili asiweze kufikiria ni kwa nini huwa akunyonya kwa watu wote mpaka akanyonya kwa huyu. Alishindwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfinika akili asiweze kuambia wanawake walioko pale, hebu nchunguzeni huyu mama anao maziwa, ikiwa maziwa anayo aweza kuwa huwa ana kijana huko nyumbani amejifungua lini, ili tufikirie sio akawa yeye ndiye mamake Musa amekuja kihila. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni vile tulivyosema, idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kwa hivyo badala ya mamake Musa awe atakuwa akiishi kiuoga, sio akashikwa Musa mara nyingine. Badala ya mamake Musa kuchatizika kwamba Musa nitamlisha nini, imekuwa ni amlishe, amnyonyeshe Musa pamoja na kuajiriwa na yule yule Firaun, yule aliambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faltaqatahu alu Firaun liyakuna lahum aduwan wa hazana. Musa aliishi kwenye kasr almalaki ya Firaun na mamake Musa ambaye yeye pia ni Mwisraeli, na siri ya kwamba yeye Musa ni Mwisraeli ameshaipata na kuona namna wanavyocheza Waisraeli ni kama kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimweka kwenye chuo cha mafundisho, aende akaone vile watu wanavyocheza, aende akaone vile Firauna ambao amejifanya hakuna kama yeye, ili kesho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimrudisha ajue namna ya kupambana na Firauna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea, walamma balagha ashuddahu, lamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma wa kadhalika najzi almuhsinin. Alipofika kwenye uvulana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa Musa hikma na ujuzi. Musa akiitembea Misri, aitembea Misri kama mwana wa Firaun au kama mmoja aliyekulia kwenye Bilatul Malaki, kwenye Kasri Malaki. Kwa hivyo haonekani Musa kama namna anavyoonekana mwana mwingine wa Kimasri aliyoko pale, wala si wengi ambao wamjua Musa kwamba Musa ni Mwisraeli. Musa katika matembezi yake fulani aenda kumbana na ugomvi ulioko baina ya Mkibti fulani na Mwisraeli, matatizo hadi ya kufika vita, na Mwisraeli akalemewa. Ni watu magoigoi, watu wa vitimbi, lakini si watu wa vita Waisraeli. Waisraeli ni watu wa vita wakipambana na sisi ambao tumelingana na wao katika kutoka kwenye taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu akatutia adabu sisi kwa sababu ya kutoka kwenye taa yake, akatusaliti na wao watutese sisi. Lakini kimsingi Waisraeli si watu wa kivita kama tunavyoelezwa na Qur'ani. La yuqatilunakum illa fi qura muhassana au min wara'i judrin ba'suhum bainahum shadid tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Hivi ndivyo walioeleza Waisraeli na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sifa zao. La yuqatilunakum, hawapigani na nyinyi Waislamu, illa fi qura muhassana, ila wakiweko kwenye vijiji vyenye ngome sawa sawa, Atoke nje apigane, akifukuzwa aingie ndani ajifunge mlango. Ni vita vya kiuoga. Au min warai judurin, au kwa nyuma ya viambaza, wawe wapigana na nyinyi bila kuwajua, bila kuwaona, ampige mtu silaha kisha arudi ajifiti. Ba'suhum bainahum shadid, wakipigana wao wenyewe kwa wenyewe vita huwa ni vikali. Na nkaida paka kimwona jibwa humkimbia, lakini weka mijipaka miwili ipigane wenyewe kwa wenyewe, uangalie namna watakavyoshikana mpaka uwe huwezi kujua ni wawili paka hawa au ni mmoja. Wote utaona manyoya akikupita tu, lakini wamemana moja kwa moja ni kivumbi tu, kwa sababu ni paka na paka. Lakini ikiwa ndiye paka na jibwa, paka atakimbia. Kwa hivi na Waisraeli ni kama hivi walivyosifiwa na Mwenyezi Mungu, dhuribat alaihim dhillatu wal maskana, wamepatiwa udhalilifu. Kwa hivi sisi wameweza kutushinda kwa vile waliovipanga vita vyao. La yuqatilunakum illa fi qura muhassana au min warai judur. Qura muhassana wamebadilisha kisampuli nyingine, na min warai judurin vile vile wamezipanga kivingine. Leo Waislamu wanaopigwa na Waisraeli au na Mayahudi hawapigwi na Waisraeli na Mayahudi ikiwa Waisraeli na Mayahudi wamejisimamisha wao wenyewe, lakini utawaona wakijistiri chini ya ngome ya Mrusi au chini ya ngome ya Mwamerika, Mwingereza, Mfaransa au dola nyingine za kiulimwengu, au min warai judurin, wanatupiga kwa silaha ya uchumi. Uchumi ule ule ambao ni Waislamu ndio wanatupigia sisi. Kwa hivi wambadilisha ngome walokuwa nazo, wamezifanya ni ngome za kiaina nyingine. Bainama kana hunaka judurun wa qura muhassana hisiya, wametukua judurun wa qura muhassana maanawiya, watupige kwa silaha ile. Na wale walioambiwa vile vile kwamba la yuqatilunakum illa fi qura muhassana au min warai judur, walikuwa na miko na kinga, walikuwa wana dire, wana na ngome. Ngome gani? Ni kwamba Uislamu ulowapa Waislamu nguvu ulikuwa una nguvu katika nyoyo za Waislamu. Leo nuzia minna almahaba, ule utisho uliokuwako kwa Waislamu umeondoshwa, kama vile alivyotuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, yushiku an tadaa alaikum al-umam kama tatadaa al-akalatu ala al-qasa qalu amin qillatin ya Rasulullah qala antum yawmaidhin kathir walakinakum ghuthaun ka ghuthai sayl. Umma mapote ya upotofu, makafiri wafikiria hadhi ya kualikana. Kila kafiri alipo anamwalika kafiri mwenziwe kwamba twende tukawamalize Waislamu. Qalu amin qillatin ya Rasulullah, tutakuwa ni kidogo. Qala bal antum yawmaidhin kathir, siku hiyo nyinyi mtakuwa ni wengi. Walakinakum ghutha, lakini nyinyi ni mavumbi, ni uchafu, kama uchafu uliotukuliwa na seli. Utisho mlokuwa nao utaondoshwa. Angalia makafiri walipokuwa na hadhari na Waislamu. Kuna wakati fulani katika tarikhi ya Kiislamu kulitokea michafuko, Waislamu wakawapigana wenyewe kwa wenyewe.
Makabila fulani ya Kirumi walokuwa na chuki na Waislamu wakaitana kwamba hii ndio nafasi mzuri sisi ya kwenda kuwawahi Waislamu kuwamaliza, kwa sababu wagombana wenyewe kwa wenyewe. Ile fikra ikapata watu wa kuifanyia kampeni. Kuna kijizee kimoja akasema, na mimi nataka mkipanga hiyo baraza yenu mashauri munite na mimi. Kijizee alipoitwa akasema, la, msifanye hivyo, musende kuwapiga Waislamu.